Karibu mpenzi msikilizaji wa Tumaini Media. Tafakari ya neno la Mungu, Jumatatu ya juma la tano la mwaka. Somo la Injili linatoka Mwinjili Marko sura ya 6 mstari wa 53 hadi wa 56. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti wakatia nanga. Nao wakisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi wawaguse ngaa pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakapona. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, Yesu yupo katika safari zake za kuhubiri Injili. Yesu na wanafunzi wake wanavuka kwenda nchi ya Genesareti na kutia nanga. Injili ya leo inasisitiza kuwa walivuka. Ina maana waliondoka, wakaacha yale yote yaliyokuwa wameyatenda na wanakwenda mahali pengine. Ni jambo la kawaida pale tunapopata mafanikio mengi, sisi wanadamu tunapenda na tuna mwelekeo wa kubaki au kubweteka na kuridhika na kupendelea kubaki mahali hapo. Yesu aliendelea na safari ya kuwatafuta watu waliokuwa na shida mbalimbali katika maisha na hasa wagonjwa wa kimwili na wa kiroho. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Genesareti wanaonekana kuwa watu waliokuwa na upendo wa juu kati yao, lakini pia waliokuwa na imani kuliko watu wa nchi ya Wagerasi. Tunaposoma Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 20, ambamo Yesu alipomponya mtu aliyekuwa amepagawa na jeshi la pepo, na tunaona Wagenesareti walimpokea Yesu kwa furaha kubwa na wakaona uwepo wake Yesu ni fursa kubwa sana, wakawa wanataka aweze kubaki Genesareti. Watu wa nchi ya Wagerasi walimuomba Yesu aondoke katika nchi yao, kwani alionekana kuwa tishio kwa kutoa pepo wale waliokuwa wamemwingia yule bwana, na kwa namna ya pekee waliowaingia nguruwe wao wakafa katika maji. Yesu alionekana kuwa tishio kwa mali zao, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Ndugu zangu wapendwa, mwelekeo wa utume wa Yesu ulikuwa wa mtu na utu wake kwanza, na ndivyo vitu alivyoweza kuvisisitiza. Ndio maana Yesu alifundisha kwamba mtu hawezi kumtumikia Mungu na mali. Tunaposoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Mungu kwanza, ndivyo Yesu alivyotaka na anavyotaka kutufundisha. Hapo Genesareti tunaona Yesu akipita mahali pote, mjini, vijijini, mashambani na kwa namna ya pekee sokoni. Na tunaona soko ni mahali palipo na mkusanyiko wa watu wa aina zote wanaouza na wanaotafuta mahitaji mbalimbali, na pengine hata wezi na vibaka wamo pale pale sokoni. Injili inatuambia ni kama vile Yesu alijikita katika utume wake akiwa sokoni. Ndugu zangu wapendwa, kimsingi watu wa sokoni wanafahamiana zaidi, wanaouza na wanaopokea huduma. Hivyo watu hawa waliona uwepo wa Yesu ni fursa kubwa, na Waliona kwamba wanapaswa kufanya jitihada za makusudi kuwaleta wote waliokuwa wagonjwa, na wakaanza kuwachukua vitandani waliokuwa hawawezi, wakawapeleka kwa Kristu wakimsihi aweze walau kugusa vazi lake, nao wote waliogusa waliponywa. Ndugu zangu wapendwa, imani ya Wagenezareti inatualika nasi tupelekane kwa Kristu, na kwa namna ya pekee wale ambao tunajua wameelemewa na magonjwa, awe mume wako, mke wako, watoto, wanajumuiya wenzetu na kadhalika. Watu wa Genezareti wanatupa mfano kwamba kila mmoja wetu asijali masilahi yake binafsi, kwa sababu kupona kwa mwenzako kunaleta tija katika maisha ya mwingine. Wateja wakipona, mauzo yataongezeka, na wauzaji wakiwa wengi, bidhaa zitapatikana kwa wingi na hata bei zinaweza kushuka. Ndugu zangu wapendwa, mwenzetu anapokuwa mgonjwa na shida mbalimbali, anatuhitaji zaidi sisi na anatuhitaji zaidi tuweze kumbeba katika sala zetu, tukaweza kumpeleka kwa Kristo. Tafakari yetu ya leo ni Padre Richard Marusu. Tumsifu Yesu Kristo.